Hicho. Ni hata kuna mchungaji fulani nilipatana naye mahali. Hata anasikia sikia fununu hizi. Ambia kitu ya kwanza, mimi sisema hakuna dhambi. Wewe acha uongo. Wewe ulidanganywa. Hakuna mahali ambapo tunasikia tukisema hakuna dhambi duniani. Lakini akwambia kuna kitu ambacho mnasema once saved forever saved. Nikamwambia yes, once saved forever saved.
Glory to God.
Hallelujah. Akaniambia sasa umeanza kuchanganya.
Hallelujah.
Nakwambia hiyo ni case closed. Hiyo ni done deal. Case closed.
Hata haina mjadala.
Ui. Na akaniambia sasa unamaanisha nini? Nikamwambia hapa hakuna kitu tunamaanisha. Nimesema case closed. Deal done. Na hapa hakuna mjadala. Hakuna argument. So kama unataka argument, ile argument nitakuwa nayo na wewe ni kukuelezea vile ambavyo kesi iko closed. Lakini kama hauko tayari kuanza kunipea mistari haina maana kwangu, it is better we leave these things. Hakuna, mimi sina time ya kuargue na wewe. Kila nahitaji kwako ni usikize, nikuelezee, then uniulize swali kwa hiyo mambo. Hallelujah. Maana ukianza kuniambia wadhalimu wanasema hata ni sawa. Ndio sababu nimekwambia tuliza nikuelezee. Maana unaleta argument and I don't have that time. Hallelujah. So pay attention tafadhali hapo. Kwa hiyo Galatia na hiyo kwa Korintho. Maana hii inakuvuruga, itakuvuruga ama vikia itakuvuruga. Sasa hizi ukikutana na mtu kabisa kabisa umwambie wewe umeokolewa milele. Apart from maybe watu kama wawili ama maybe watatu wale ambao labda sitawataja. Maana tu kusema tu kweli. Niseme saa hii. Hao wanafunzi wetu hapa waende wakutane na mtu mchungaji. Wakalishwa chini vizuri vizuri. Kabisa akalishwa chini. Kwa hii Wagalatia tu. Alafu akotiwe ingine kama tatu. Niambie kama hata question. Hata kama hata sema kuna possibility. Sijasema ni wote. Can't listen. Sawa tu. Hebu nikuulize, wewe utajitetea aje kwa hii? Sawa, unaweza jitetea aje kwa hii?
Atakuwa kama ule kipofu alisema, mwenye aliniponya simjui.
Kile ninajua
Exactly. Hivyo ndio so unaona vile atamalizia. Atasema unaona mimi acha nikwambie. Mimi kile najua nimeokolewa. Simple.
milele.
Milele.
Ukweli ni kwamba hii verse ya Wakorintho pia Wagalatia, alafu nyingine iko kwa Peter yenye nasema wale wanasikia wanaenda kama wanakuwa kama nguruwe wale.
Eh? Eh. Eh. Wanajiuliza sio kwa matapiko sio.
Mambo ya matapiko.
Eh.
Hizo verses
Kuna ingine kwa Ufunuo pia 21 verse 7.
ni zile verses ambazo hata mimi zilinisumbua.
Sema waoga.
Aki.
Wakati niliamini, wakati nilikuja kuelewa hizo, nikawa nimepita tu.
Hiyo sasa ndio ilikuwa inakuja.
Maana hiyo ndio ako na ngome hapo.
Yes.
Lakini kile naweza sema yenyewe ni ukweli, kama hujashika hizi vitu vizuri. Maana nakumbuka wakati bado tulikuwa pale kwa ile room, sikuwa nimekuja huku fully, nilikuwa nakuja mikesha peke yake.
Exactly.
So unajua ndio nilikuwa nimeanza kusikia hii habari ile unasikia mara moja, alafu unajua sasa huko ndio unakula mingi.
Yeah.
Sasa kuna siku watu walinini mpaka nikasema ai, ama inaweza kuwa huko penye wewe mwenyewe unakuja una doubt na unajua ni kitu yenye unasikia mara moja moja, so kile unakula kila siku ndio.
Eh. Exactly. Ndio kina sapasi kile unakula mara moja. Eh.
So naweza sema kama hujashika hizi vitu vizuri, kusema ukweli
Aki. Utakaa chini na uanze kujidoubt.
Alafu kitu kingine ambacho nimesikia umetaja, kama we ni mtu hapa na mtu akuuliza hizi verses, kama hujui kueleza zaidi, we simama pande moja, mwambie kile ninajua wokovu ni wa milele, wa milele.
Eh? Eh. Simple. Hiyo ndio nilikuwa nasema.
Zaidi ya pale niko na mwalimu. Ukimtafuta huyu mwalimu anaweza akakuelezea zaidi ya vile ambavyo mimi nitakuelezea kuliko maana unaweza kueleza ukute umemchanganya zaidi.
Exactly. Maana kuenda kujivuruga mtu bure. Unaweza jivuruga bure.
Yeah.
Unaweza jivuruga bure. So lakini kwa sababu tunataka tukue watu wema zote, tufike the same level. Ili kwamba usije ukasema ni kama hao ndio wanasemanga. Mimi by the way hata sisemi. Ukweli ni kwamba mimi niliambiwa wokovu ni wa milele. So kwa sababu ya hicho, kama uko hapa kwa hichi kichima ama kisima hichi, naomba, I beg you, it is better you pay attention into details.
Ili kwamba hata usaidie. Mfano kama vile mchungaji alikuwa amesema kwamba tunakuja tutakuwa na classes.
Yeah.
So si mtu mmoja atakuwa anasimamia. That's why we need you to be firm rooted in the word of God.
Yes.
Hallelujah.
Yeah.
So ndio sababu nasema hivi. Kitu kama hichi ikikuja usimwambie mimi kile najua. Si vibaya kama ndio usijivuruge, lakini tunataka at least uweze kuelezea. Hallelujah. Ili mtu at least aone kuna namna ambavyo umesimama ama unajua, si ndio? Asije ukavurugwa. Lakini currently as we speak now ama as it is now, usiende kwa mambo mengi. Mwambie mimi kile najua ni A B C D. Hayo mengine tutaonana baadaye nikienda kufanya utafiti wangu na mwalimu wangu. Hallelujah. Naenda kufanya utafiti wangu na mwalimu wangu. Hallelujah. Lakini as the days go by, nataka sisi zote tufikie kimo cha utimilifu wake Kristo Yesu. Hallelujah. Tukiwa pamoja. So nilikuwa
Nakumbuka kuna wakati nimeshaiongea na watu wale wa Mike Prophet. Sasa mmoja tulianza kuongea na mmoja, kumbe ako na yule mkubwa wake karibu. Sasa wakati aliona nimekuja na maswali mazito, ikabidi ampe mkubwa wake sasa tutili na yeye. So si mbaya pia wakati unaona uja nini, ni vizuri kuhand over kwa yule ambaye anaweza kusaidia.
Good. Kama unaona uko sawa, kama inawezekana mwambie acha nikuconnect na mwalimu wangu ama na mwalimu.
Yes.
Na si mbaya na si dhambi.
Yeah.
Badala ya kujikoroga, si ndio?
Yeah.
Maana nikutana na mtu wakati ambapo tulikuwa tumeanza hii injili. So nilipokutana na dada fulani ambaye kuwa hapa akatoka. Nikutana naye akaniambia alikutana na mtu fulani wa hapa sasa. Unajua sasa huyo ni mtu ni kama mfano nikutane na mtu alafu nimwambie by the way hata sijajua sana lakini hayo ni pastor wanasemanga. Unajua kuna mtu at least anaweza ongea kitu kama hicho ukielewe. Lakini mtu kama mimi nikutane na mtu nimwambie ni kama ni akina pastor. Unajua kwa idea akilini.
Yes.
Maana wewe pastor anasema unajua kuna mtu anaweza kutana naye akwambie alezi ulize akina pastor sio mimi.
Ati.
Hebu niulize. So kuna namna ambayo ni kama mama. Mama akutane na mtu alafu amwambie hiyo alezi ulize wachungaji. Unajua pale afadhali mama mwingine tukawa hata kama hata asiongee kitu kama hiyo. Huyo mama huyo dada nilipokutana na yeye aliambia mimi niliambiwa niulize akina Matthew, akina Joshua na akina pastor. So yeye alijitenga. Alafu mmoja anajitenga ni mtu very very close to haya mambo. Hallelujah. Ikamvunja moyo by the way. Ilimvunja moyo. So sikutaka ku approach mwenye alisema, lakini ashukuriwe Mungu alisharudi. Hallelujah. Mwenye alikuwa ameambia huyo aliambiwa bado hajarudi, lakini mwenye alikuwa ameambiana alisharudi. Yes. So naomba kwamba asikutane na mwingine amwambie kitu kama hicho. Tafadhali usiambie mtu kama yeye, ndio kuulize wengine.
Mi naweza sema hivi, ukutana na mtu akuulize swali na labda imekupea utata wa kujibu. Okay, mara ya kwanza unaweza ukamwambia as in labda ile unajua umeokoka mile, as in unasimamia upande mmoja, lakini inafaa ikupee changamoto ya kujifundisha.
Yeah.
Yaani usibakie hivyo. Ukiona kwamba muda mrefu unapita unapeanga watu tu hiyo jibu moja, jua uko na shida. Ya hufai kuwa unapea watu hiyo jibu moja. Ya unafaa ukuwe mwanafunzi. Inafaa ikupee changamoto ya kujifundisha ya ili usaidie watu wengine pia.
Yes. Ndio usaidie. Maana itakaa kama you are not part of this. Yaani ukutana na mtu, kana ukutana na mtu leo ni hii ni mwezi wa 10, tunaelekea wa 10, maana Tuesday ni mwezi wa 10. Hebu niambie kutoka Januari ulikutana na mtu akwambia mimi kile najua wokovu ni wa milele. Hayo mengine kando. Ukakutana naye mwezi wa 4, the same answer. Ukakutana naye mwezi wa 6, the same, mpaka leo mwezi wa 10. You are not serious. Na unakujanga hapa, it is not good at all. Hallelujah. So mambo mengine, alafu by the way, usikae kama unajitoa. Mwambie acha niende nikafanye utafiti. Maana ukimwambia ndio ukauliza akina fulani, kwani unakuanga wapi? Kwani wa huko huko? Ni sawa uko na mwalimu lakini usimwambie ndio ukaulize. Wewe si unafaa uende, maana mbona akakuuliza? Alikuwa anajua utajua. So mwambie kwa saa hii nipe muda niende nifanye utafiti. Alafu akuja akuulize wewe mwalimu.
Alafu kitu ingine pia, kuwa na mistari mingi sana ya kutetea kenye unaamini.
Unajua mtu akikupea mstari mmoja wenye unapinga wokovu wa milele na kuna mistari zingine zaidi ya 10 zinathibitisha wokovu ni wa milele.
Zinathibitisha. Yes.
Unajua huyu mtu atakuwa ni mshamba kusimamia mstari mmoja kupinga mistari 10. So ukiwa na ushahidi mwingi pia inakupea msimamo mzuri.
Inasaidia. Hallelujah. So tumesoma aje? So hii nikasema hii fungu isiposema vizuri inaweza eleweka vinginevyo, tofauti na vile mwandishi alikuwa anakusudia ama tofauti na fungu lenyewe. Nikasema ni kama vile ambavyo ile Wagalatia tumesoma 5 kuanzia 19. So hizo zinaleta utata sana kwa wengi. Unaona hizo vifungu mbili tumesoma na hizo zingine ambayo iko kwa Yakobo na ile iko kwa Revelation na maybe zingine bado ziko, zinaleta utata zaidi kwa waamini wengi. Haleluya. Hata wachungaji imewasumbua. That's why mchungaji ukimwendea atakuoti.
Kuna ile ya Mathayo 7, Bwana Bwana.
Yeah. Nakwambia ni mingi. Anasema sio watu waniitao Bwana Bwana watakao. Nitawaambia siku ziwajui. Nitawaambia siku ziwajui. Na so maana yake kwamba list ni endless ya mambo hayo. Yale ambayo amesoma pale, maana amesema yanayofanana. So niseme kwamba ukijipima kwa hayo mambo, ukijipima kwa hayo mambo kama inaongelea watu, ukweli ni kwamba hata wewe hautoboi. Haleluya. Hata wewe bishop hautoboi. Hata wewe reverend. Hata wewe sijui au kutoka akibishop unaenda sijui bishop sijui na whatever. Hao wote na mitume na manabii, my friend, hamwezi, hamtoboi. Hivyo mbingu ufanye nini? Ufanye nini? Hauingii, unaionea viuzaza. Maana viuzaza iko. In fact hauingii. Bishop ambaye unanisikiza, wewe ambaye unajifanya kwamba uko sahihi vizuri, haya mambo kama unajipima kwa hayo, wallahi nimekuhakikishia tu free of chance, autoboi, mbingu ingii. Alafu ukisoma vizuri kwanza amesema aje? Kama nilivyokwisha sema ama kuambia ya kwamba watendao mambo kama hayo hawatafanya nini? Hataurithi ufalme wa Mungu. Nataka kukuambia siku ya leo, haya mambo huwezi kukosa hata moja. So mbingu kuioni na mambo kama haya. So unasema kuisha mimi, kuisha mimi. Mungu wewe ndio unayejua kama mbingu naiona ama siioni. Nakwambia hii mambo hii ni ngumu hii. Tunangojea tu Mungu. Nijua vyema Bwana, wajua mienendo yangu. So maana ameambiwa hayo mambo, sasa anaanza kuisha mimi. Ni Mungu hapa. Hapa ni Mungu. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Hallelujah. Maana amefika mahali akaona hapa sitoboi. So but inaleta confusion sana. Hii inaleta confusion sana. But ashukuriwe Mungu. Leo it will not. Yes.
Nilisikia pastor mwingine aliuliza swali lingine ikanifurahisha. Alikuwa anauliza wachungaji ya kwamba kama unasema kwamba wokovu unaweza poteza, wewe mbona unashawishi watu wakuje kwa kitu ambayo unajua inaweza potea?
Imagine.
Bali hiyo story ilinifurahisha sana. Mbona unaenda ukitangaza umekuwa kwa wokovu miaka 20 ukihubiri Injili na unaambia watu wakuje kwa Kristo, na una uhakika kabisa unawaambia wakuje wapokee kile ambacho wanaweza poteza.
That.
Haja yake ni nini basi?
Ni kama wengine wanauzanga dawa za minyoo. Umewasikia? Sema kuna mtu asiye na minyoo, hata mimi niko na minyoo. Sasa kama uko na minyoo jamani, unauza dawa za minyoo, zinasaidia na nini? Maana pia kama wewe uko na minyoo unayouza, bado hata mimi nikinunua bado haitanisaidia. Si ukunywe kwanza ishe. Maana hakuna mtu asiye kuwa na minyoo, hata mimi ambao unaona. So basi anunue ya nini? Unajua isingine. Afadhali aseme hata mimi unaponiona hapa nilikuwa na minyoo, nilipokunywa hiyo minyoo sionagi ili ije. Lakini unaniambia hata mimi unaponiona hapa niko na minyoo. Sasa unaniuzia nini? Kwamba yako haitoki. Unataka kuniambia yangu ndio itatoka surely. Be serious. Haya nyingine. Anyway. So kama wewe unajua itapotea, mbona ulete watu kwa kitu ambacho unajua si cha milele ama hakina maana kwa?
Ama lakini unasikia anajitetea akiwaambia kwamba mkuje na waita mkuje, sisi sote tung'ang'ane. Tung'ang'ane kuilinda. So usikae huko nje na kuita tu hata maana hata mimi najikakamua, najikasa, kuja tujikaze. Hiyo ndio atajitetea nayo. Hallelujah. Yes. So inaleta confusion sana. So hii confusion inakuja kwa sababu wafasiri wanaonyesha kama vile Paul anadiscuss watu. Andika hii. Unasema kwamba inaleta utata sana. Hii vifungo mingi ambazo tumesoma zinaleta utata sana. Anasema ama inaleta confusion sana. Kwa nini inaleta confusion? Hii confusion inakuja kwa sababu wafasiri wengi wanaonyesha kama vile Paul ana discuss watu mahali pale. Hallelujah. Ana discuss watu. Ana discuss watu. I hope umeandika. Hii confusion inakuja kwa sababu wafasiri wengi wanaonyesha kama vile Paul ana discuss watu. Lakini hapa anazungumzia status ama nature, asili. Azungumzii watu. Yaani, lakini utaelewa. Acha tu niseme tu. So anazungumzia status, nature, asili. Hallelujah. Anazungumzia hali. Anazungumzia hali. Anazungumzia hali. Ni kama kusema kile kitendacho ama kile kinachozalisha hayo hakitarithi ama hakina sehemu katika ufalme wa Mungu. Ni kama kusema kile kitendacho ama kile kinachozalisha mambo kama hayo si sehemu ya ufalme ama hakitarithi ufalme. Utaelewa. Na hapa ndio nataka kuenda sasa. Tuende wale ambao wako na Kisungu. Hiyo ni Wagalatia. Anasema kwamba hii confusion inakuja kwa sababu wafasiri wanaonyesha kama vile Paul ana discuss watu. Inakuja kwa sababu wafasiri wanaonyesha kama vile Paul ana discuss watu. Ana discuss watu. Alafu andika hivi, lakini hapa anazungumzia status ama nature ama asili. Anazungumzia hali. Anazungumzia hali. Anazungumzia hali. Anazungumzia hali. Anasema kwamba lakini hapa anazungumzia status, nature, asili, ama anazungumzia hali. Anazungumzia hali. I hope umefika hapo. Anazungumzia hali. So ni kama kusema kile kitendacho au ni kile kinachozalisha mambo hayo. Ni kama kusema kitendacho, kile kitendacho ama kile kinachozalisha mambo kama hayo ama mambo hayo si sehemu ya ufalme wa Mungu ama hakitarithi. Kile kinachozalisha ama tuseme hiyo hali inayozalisha mambo hayo haitarithi ufalme wa Mungu. Hallelujah. Nimesema alikuwa ana discuss nature. Azungumzia nature, asili. So ni kama kusema ile hali, asili hiyo, ile status inayozalisha mambo kama hayo haitarithi ufalme wa Mungu. Neno kurithi. Kuna ile neno kurithi. Sema, hebu nisomee hiyo 21 ya Wagalatia. Nasema aje? 21. Wagalatia 5.
Nasema usunda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi
Nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia kwamba watu watendao mambo kama
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hata urithi ufalme wa Mungu. Sasa wanaona ni watu, maana amesema watu wasitendao. In fact, hizi ni lugha ya, kuna lugha zingine tunafaa tuelewe pia lugha ya Biblia, maana ukisikia tu jina watu. Anyway, neno kurithi ni neno si mtu alisomea. Klero nomeo sijui kitu. Kleronomeo. Inasoma hivyo. Ni K, acha nikusipelia alafu uandike au usome. K L E, E for elephant, R O N Iko hivyo kwako? So unaweza soma. Unaweza soma. Asemaje? So ni hilo neno lina umeandika, andika. Hilo neno kurithi ni neno hilo nimekusomea. Kleronomeo sijui ama klerome. Vile unataka kudis ama vile utajua, but cha muhimu ni umeliandika. Hilo neno linazungumzia to be part of. To be part of au kuwa sehemu ya. Nazungumzia kuhusu to be part of au kuwa sehemu ya. To be an heir. To inherit, to be part of. To be part of. So anachomaanisha ni kwamba naweza sema, unaweza andika kama unaandika. Nimesema kwamba anazungumzia linazungumzia to be part of, to be part of. Nataka kuenda haraka kidogo. Mahali nataka kufika. So tuende please kwa haraka unisaidie kufika mahali. Anazungumzia to be part of ama kuwa sehemu ya. So anachomaanisha ni kwamba kile kinachozalisha hayo magani, uongo, udhalimu ni endless. Hayo na yanafanana na yale uzinzi, uchawi na kadhalika. Anachomaanisha ni kwamba kile kinachozalisha hayo hakina sehemu katika ufalme wa Mungu. Hapa anazungumzia nature. Ama anasema kwamba anachomaanisha ni kwamba kile kinachozalisha hayo, kwamba hapa anazungumzia nature, ile asili ya dhambi, ule mwili wa dhambi hakina sehemu ama hauna sehemu katika ufalme wa Mungu. Hauna sehemu ya ufalme katika ufalme wa Mungu, hauna sehemu. Yaani, hapa nimekwambia azungumzii huu mwili, anazungumzia hali, utu wa ndani na utu wa roho. Kwamba
Na pia azungumzii matendo, anazungumzia kile kinazalisha.
exactly kile mzizi, source ya hichi kinacholeta haya mambo ndicho anazungumzia.
Maana kuna mahali anasema nendeni kwa Roho wala hamtatimiza.
Exactly.
So msipoenenda kwa Roho mtatimiza haya.
Tunafikia hapo. Hapo ndio nataka ukue makini. Wewe andika hivi ndio uelewe zaidi. Maana hiki kitu watu wamechukulia kama ni watu, ni mwenendo, ni matendo ya mwili na whatever. Ama na hizo vitu zingine. That's why wameconclude kwamba watu hakuna mtu atarithi ufalme wa Mungu. Maana kama utajipima na haya huwezi kosa one of it. So nasema kwamba ni ile hali ama asili ya dhambi, ni ile asili ya dhambi. Ule mwili wa dhambi, sio huu mwili. Ni ule mwili wa dhambi.
Utu wa kale
Utu wa kale kabla upokee Christ, kabla upokee Kristo. Utu wa kale sasa ndiye anazungumzia.
ule ambao ulisulubishwa pamoja na Kristo.
Exactly. Ule ambao ulisulubishwa pamoja na Kristo. Huyu ndiye anazungumzia. So ule hautarithi ufalme.
Yes.
Hallelujah. Sio kama inakuelewa. So but I'm sure utaelewa tu as tunapoendelea. So ni ile asili ya dhambi, ule mwili wa dhambi. Hakina ama hauna sehemu katika ufalme wa Mungu. Umefikia hapo? Hey, tuende. So kwa lugha nyingine anachosema ni kwamba hicho kinachozalisha hayo si sehemu ya roho au sio mazao ya roho ama hakizai matunda ya roho. Hicho ndicho anasema. So ule utu wa kale, ule mwili wa kale, utu wa kale ule hauwezi ukazaa matunda ya nini? Ya roho.
Sasa inamaanisha mtu ambaye hajaamini Injili hawezi akazalisha upendo.
Exactly. Hawezi akakuwa na upendo. Never. And that's why when we told you people, mko na heri. Na si nyinyi pekee hapa. Wale ambao hamja engage kuingia katika ndoa. Huyu mtu kama hajaokoka, hata kama atakuwa mwema kiwango gani, hakuna wema ako nao. Ni wema wa muda.
Hata kama ataonyesha upendo ni unafiki.
Ni unafiki ako nao.
Anaigiza.
Exactly. Ana imitate upendo, lakini in real sense hana upendo. Hallelujah.
Atapatilika.
Ni kwa muda. It's a matter of time. Mpe muda.
Na mwingine alisema ni muda tu wataachana. So sisemi kwamba mtaachana, lakini ni muda tu, ule upendo utadidimia.
Lakini Nuru na Kisa nazo hazitakaa pamoja.
Aliona aje?
Unless Nuru ikubali kujisalamisha.
Hiyo tu ndio kinaweza saidia.
Lakini mchezo uko hapo.
Mtaachana tu. Aliona wakiwa wameshikana sio mahali akasema wataachana tu. Sasa anyway, siendi huko. So nimesema kwamba anachomaanisha hapa ni kwamba na ni sio akisai akiweza asiwezi kuwa na matunda ya Roho. Akiwezi kuwa ama si cha Roho. Hallelujah. So ndio maana alisema enendeni kwa Roho na hamtatimiza tamaa za mwili. Hivyo ndivyo ndio sababu alisema. Nimesema kwamba acha andika ndio ishikane yote. Kwa lugha nyingine, kile kinachozalisha hayo si sehemu ya Roho au si sehemu ya Roho au sio mazao ya Roho. Au sio mazao ya Roho. Na ndio maana alisema enendeni kwa Roho na hamtatimiza tamaa za mwili. Lazima sema. Alafu akaendelea akasema kwamba matendo ya mwili ni dhahiri ndio hayo. Manake products, matokeo, results, fruits, matunda ya mwili ni hayo. Hallelujah. Hadi alikuwa anazungumza. Anasema hivi. Kwa lugha nyingine, kile kinachozalisha hayo si sehemu ya Roho au sio mazao ya Roho. Naweza weka koma maybe kama imekuwa refu hapo. Na ndio maana alisema enendeni kwa Roho na hamtatimiza tamaa za mwili. Full stop. Ndio maana alisema hamtatimiza tamaa za mwili. So alafu anasema matendo ya mwili ni haya. Akayataja. Anasema, alafu anasema matendo ya mwili ni haya. Alafu akayataja pale. Maanake ni kwamba products, results, fruits. Unaweza kusema products au fruits au results au matokeo au matunda, hivyo tu ya mwili ni hayo sasa. Hayo ndio matunda ya mwili. Hallelujah. Hayo ndio matunda ya mwili. Ya mwili ni hayo. So andika hivi, mwili si huu wa damu na nyama. Mwili anapozungumza kuhusu mwili. Anapozungumza kuhusu mwili, ashukuriwe Mungu, hata last Sunday tulikuwa tunazungumza kuhusu mwili. Anasema tunaona matumizi ya mwili kulingana na context, kama unakumbuka. So hapa mwili si huu wa damu na nyama, anapotaja mwili katika huu muktadha. Katika huu muktadha mwili si huu wa damu na nyama. Hallelujah. Ehe. Hapana, ni utu wa ndani usiobadilishwa. Anazungumzia ule utu wa ndani, that nature. Ni utu wa ndani usiobadilishwa.